Kujifunua ni giza nene katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Unanielewa kitu nasema? Ndio maana anasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 32 mstari wa 8. Anasema mimi ni Mungu nitakufundisha na kukuongoza katika njia ipasayo kuiendea. Si ni sawa? Kwa hiyo Mungu akijifunua akajijulisha kwako, ndio mwanzo mzuri wa kutembea naye. Na ili aweze kujifunua, nikakwambia mambo mangapi? La kwanza, uwe mwenye haki. La pili, uwe mtu mwaminifu. Ndipo Mungu atajifunua kwako na anza kukufundisha lugha yake. Na wewe unajua kuna lugha nyingi za Mungu. Mungu angekuwa na lugha ya Kiswahili kama sasa ninavyoongea na wewe, basi tungemzoea haraka, japokuwa lugha zote ni za kwake. Chanzo cha lugha ya mwanadamu zozote ni za kwake, lakini Mungu ana namna anavyoweza kusema na mwanadamu. Na Mungu anaposema na mwanadamu, ana njia mbalimbali za kusema lugha yake ili ijulikane yeye ni Alfa na ili ijulikane yeye utajiri na heshima zina yeye. Utajiri wa lugha unatoka kwake. Tuko tayari tuangalie mambo machache? Unapotembea katika haki na katika uaminifu, Mungu anaanza kujifunua kwako na anaanza kukufundisha lugha yake kama sehemu ya Mungu kutembea na hao watu, kama sehemu ya Mungu kutembea na kanisa, kama sehemu ya Mungu kutembea na huyo mtu. Amina. Jambo la kwanza, Mungu huwa hataki tupotoshwe. Kama hataki tupotoshwe, hivyo lolote adui analoanza kulipanga katika ulimwengu wa roho, yeye Mungu ni roho. Angalia, anamwambia Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Ni sawa eh? Kama Mungu ni wa kwanza, Mungu alikuwepo kabla hajamuumba shetani. Kwa hiyo Mungu atakufundisha lugha yake ya jinsi ya kumtambua ama kukujulisha kwa maadui, lakini kwa lugha yake. Kwamba adui amepanga kufanya nini wakati huu, atakufundisha kwa lugha yake juu ya maadui. Umenielewa mpaka hapo? Uko tayari tujifunze? Jambo la kwanza, natoa mifano michache. Unaweza ukaona kwenye ndoto zako saa hiyo na kibali mbele za Mungu na umekuwa mwaminifu. Mungu anaamua kusema na wewe lugha yake, lakini akikutahadharisha jambo fulani. Unaweza ukaona kundi la nyuki katika ndoto. Unaweza ukaona kundi la nyuki katika nini? Ndoto zako umelala. Si unajua roho ya mwanadamu hailali. Unajua eh? Roho ya mwanadamu haifanyaje? Mimi na wewe tunazuiliwa na madirisha haya tusitoke nje kwa sababu yamewekwa grili, lakini roho yako haizuiliwi na magrili haya. Ni sawa? Ndio maana Mungu Yesu Kristo alikuja kwa jinsi ya mwili. Lakini ili aende kwa shetani aliye roho, akamnyang'anye funguo za mauti na kuzimu, alirudishie kanisa, ilikuwa lazima aondoke katika mwili huu. Alipoondoka katika mwili huu, akapaki roho. Roho yake ndio ina nguvu ya kupenya. Hata kama shetani ametengenezewa kuzimu ni chini ya ardhi, anakwenda. Kwa sababu roho yako haizuiliwi na ardhi hii. Roho yako haizuiliwi na hili paa. Tunaenda sawa? Kwa hiyo wakati mwingine unajua ukiwa umelala, mwili wako ndio huo unalala, roho yako hailali. Sasa Mungu anapotaka kukufundisha, kwa sababu amekupenda, anaanza kukufundisha lugha yake. Jambo la kwanza anaweza akakutahadharisha, yako mengi, anaweza kukutahadharisha akakuonyesha kundi la nyuki. Kundi la nyuki linakuja linakushambulia.
Saa ingine wanakung'ata. Wangapi wamewahi kuota wanafukuzwa na nyuki? Saa ingine wanang'atwa na nyuki. Nyuki ni wazuri, wanatengeneza asali, lakini Mungu anaweza akatumia njia hiyo kwa upande wa nyuki kukuonyesha juu ya maadui zake, ni lugha yake. Unashambuliwa na nyuki. Wangapi wameona wanashambuliwa na nyuki? Ndio, naona mikono iko mingi. Unashambuliwa na nini? Na nyuki. Hiyo maana yake una kibali mbele za Mungu na unatembea kwa uaminifu. Mungu anaamua, nisipomjulisha mtoto wangu atanilaumu. Biblia inasema katika kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 5. Amosi sura ya ngapi? 3 mstari wa 5. Umefika? Kabla hapo soma mstari wa 7. Mstari wa 7 anasemaje ndugu zangu? Wanaweza kutembeaje watu wawili wasipopatana? Ndio? Wanawezaje kutembea watu wawili wasipopatana? Kwa hiyo Mungu kwa kuwa ameanza kujifunua kwako, anataka kukujulisha mbinu na mipango adui aliyoipanga, anakuonyesha nyuki. Vita nyuki maana yake ni nini? Zaburi 118 mstari wa 12. Zaburi sasa 118. Ile Amos 3:8 nasema, ama wawezaje watu wawili kutembea pamoja wasipopatana? Si ni sawa? Maana yake umepatana na Mungu, Mungu anataka akufundishe lugha yake ili usije ukamlaumu baadaye. Lakini nyuki, watu wengi wanaona wanang'atwa na nyuki ama wanashambuliwa na nyuki, hawajua maana yake nini. 118 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: walinizunguka kama nyuki. Sema walinizunguka kama nyuki. Walinizimika kama moto wa mibani. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Angalia, anaongea lugha ya kibinadamu. Walinizunguka kama nyuki. Na wewe umelala, Mungu amekupenda, anaamua kukufundisha lugha yake. Wangapi wanataka wafundishwe lugha ya Mungu sasa? Sema amina. Angalia, sema walinizunguka kama nyuki. Na wewe unaona katika ulimwengu wa ndoto yako, maono yako, umeona kabisa kundi kubwa la nyuki. Sasa nyuki, Mungu asema walinizunguka kama nyuki. Maana yake. Hapo chini anatoa tafsiri ya ushindi. Si ni sawa eh? Waliteketea kama moto kwenye miiba. Tafsiri yake, maana yake watu watainuka kukunena mabaya. Watu wanaweza wakainuka kukunena nini? Na saa hiyo huwezi kusikia sauti kama unavyosikia mimi ninavyokuambia, watu wanainuka kunena vibaya. Sasa Mungu ni roho, anaamua kutaka kukufundisha lugha yake kwa namna tofauti. Anakuletea kundi la nyuki, wala usikii sauti, lakini unaona sauti ya nyuki wakikung'ata. Amina. Amina. Ndio. Unaona unang'atwa. Ukiamka hapo kwenye ndoto zako au maono yako unashtuka. Maana ilikuwa sio kitu kizuri, maana nyuki ni wazuri, lakini sasa wanapochokozwa, wanapoinuka kung'ata watu, wanaweza kuleta maafa. Si ni sawa? Si ni sawa au si sawa? Kwa unakuta unainuka, unachotakiwa Mungu amesema na wewe lugha yake. Swala ni wewe kujua hapa napewa tafsiri gani. Tafsiri ni kwamba baada ya muda utaona watu wanainuka kukusingizia maneno mabaya, tena maneno ambayo yanaumiza, yanachoma moyo, kama ambavyo unaona nyuki akikuchoma na mshale wake kama hujatoa anavyoumiza. Sema amina kama unanielewa. Na kinachotakiwa ni lazima ushughulikie hiyo roho. Unapoacha unageuka upande wa pili unalala, baada ya siku mbili tatu unaona maneno yanainuka. Saa hiyo hata ukijitetea kibinadamu hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu tayari hukulishughulikia katika ulimwengu wa roho kabla. Wangapi wananielewa? Maana Mungu amekupenda, anakufundisha. Alafu wewe unaacha, unapopuzia, yanapokuja kukupata, unafundishwa kwa lugha ngumu sana. Baadaye unaanza kulaumu na nini? Haitasaidia. Saa hiyo unapata kikombe kibaya. Lakini hayo yote unapotokea yashughulikie kwa maombi katika jina la Yesu.
Na ghafla itakuja kutokea kama ishara. Utaona maneno yanazua lakini hayana nguvu. Kwa nini? Ulitaarifiwa kabla na ukayamaliza. Na Mungu awe anakutaarifu kabla katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akikupenda anaanza kukufundisha. Na wakati mwingine utaona atakufundisha, wakati mwingine utaona unapambana na nguvu za mizimu ya kichawi. Sema mizimu ya kichawi. Mizimu ya kichawi. Ukisoma Zaburi 118 mstari ule wa 10 na wa 11 unasema hivi: mataifa yote yalinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali. Walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana niliwakatilia wapi? Ngoja nikwambie. Mara nyingi utatambuaje hii ni mizimu? Mizimu kazi yake huwa wanataka kuabudiwa. Ni roho ambazo zinajigeuza kwa maumbo. Ndio maana watu wengi sana kwa waganga wa kienyeji ama kwa wazee wale ambao wanafuata tamaduni na mila, wafu wao waliolala, ndugu zao, hasa wale waliokuwa na heshima, kwa sababu hawana Yesu ndani yao, wanakuja jikuta roho zile zinajifunua katika ndoto zao, wanatokewa na hao mababu, wanatokewa na hao mabibi, wakiwapa maelekezo ama wawape maji, wana kiu. Wanapokuwa hivyo, hakuna baada ya muda yanatokea matukio mabaya. Alafu wale wazee wanasema hapana, bibi amekasirika, babu fulani amekasirika, hamjampa nguo. Unaona, wanaposema nguo ni lugha ya kikubwa. Unaona nguo, wanaondoka wanaenda makaburini ama milimani, wanaenda wanaua mnyama. Zamani unaona jua, Adamu na Eva walipotenda dhambi, Mungu aliwapa nguo. Nguo gani? Walichinja mnyama, ngozi yake ndio ikawa ndio mwanzo wa nguo ya mwanadamu. Sene sawa? Kwa hiyo shetani anapogeuza, anaona bibi au babu anataka nguo, wanaenda makaburini, wanaenda kuchinja. Kumbe kuzimu inataka umwage damu, wanataka damu. Lakini anageuza sema tunataka nini? Nguo. Unaona wanachinja mnyama, wanafanya tambiko. Na wengine wanakuta wanaweka alama, wanachukua baadhi ya ngozi, wengine wanavaa kwenye mikono, wengine hata kwenye shingo. Hiyo yote ni ishara kwamba wamemfunika nani? Huyo wanadai ni tambiko, ni shetani anaabudiwa kwa njia ya kuzimu. Sasa watu wanaofanya matambiko namna hiyo, wengine wanaagizwa kabisa, wanatoa na mafuvu ya watu, wanachukuliwa wale wazee wakubwa wasio na woga sasa, ambao wamevaliwa na roho za mauti, wanaenda kufunua makaburi, wanayafunua yale makaburi ya watu waliokufa siku nyingi, wanajua huyu ni fulani, ni fulani, wanaenda kuyapanga mahali fulani. Hiyo ni kazi ya kuzimu. Wanayachukua alafu wanakuwa wanayafanyia ibada kila baada ya muda fulani kwa uongozi wa kuzimu. Na miungu hiyo inakuwa ni mikali sana, inafunga agano mpaka na watoto wao. Sasa inapofika mahali watoto wao wamehubiriwa Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi, wakaguswa, wakaamua kuzitubu dhambi zao, wakaachana na hiyo miungu, ndipo ile mizimu inapoinuka sasa kuanza kupambana na hawa. Na kama hawajakaa madhabahu iliyo sahihi, unaona wale watu wanaharibika kabisa. Wanaweza kwenda kwenye kanisa la namna hiyo ambalo limekaa vizuri ama halijakaa vizuri, ameenda na baraka zake, ameenda akiwa labda na ving'ombe vyake, ameenda akiwa labda na kamtaji, ameenda labda na kazi yake, akienda hapo anaenda kufilisikia kwenye hilo kanisa. Sio kanisa hilo linasababisha afilisike. Kinachokosekana kanisani ni ile nguvu ya uongozi wa Mungu kwa ajili ya wale watu. Nguvu ya Mungu kwenye madhabahu ni kwa faida ya wale watu. Nguvu ya madhabahu isipokuwepo kwenye kanisa, wale watu ni hatari, maana wanafuatwa na roho za asili, wanafuatwa na roho za mizimu. Kwa hiyo kinachofanya shetani anasema huyu ni mtoto wetu, huyu ni haki yetu, Wanakuja kwa namna hiyo. Kwa hiyo ile mizimu inaanza kuwafuatilia. Kabla unaona uchumi unaanza kuyumba, lakini kabla uchumi unaanza kuyumba, kabla maisha ya kiroho yao hayajaanza kuharibika, kinachotokea katika ndoto kinatokea nini? Unaona unafukuzwa na watu, lakini ukiwa na mali wanataka kukunyang'anya mali yako. Aidha una fedha, unakimbizwa wakunyang'anya fedha. Wengine wanafanikiwa kukunyang'anya, wengine unaona wanakutapeli. Wewe ukiamka unasema labda nitakutana na matapeli. Hapana, Mungu anaongea katika roho tu ya lugha kwamba mizimu ya kweli inakufuatilia. Mizimu kazi yake ndio inayehakikisha inakunyang'anya ulichonacho, ili waibike, uje urudi kwa wazee waambie, tulikwambia sisi tuko kwa utaratibu huu. Wewe unaporuka kwenda huko bila kufuata utaratibu huu, unafikiri utafanikiwa. Wewe unaleta balaa kwenye boma hili. Hizo ni roho za mizimu. Roho za mizimu utazishinda katika jina la Yesu. Hazitasimama. Kwa hiyo si kwamba shetani hawezi kukufuata. Shetani atakufuata, lakini madhabahu iwe na nguvu. Wanapokufuata wanakuja kwa njia moja, wanatawanywa kwa njia saba katika jina la Yesu. Maana watu wengine wanafikiri shetani hawezi kuwafuata. Shetani atakufuata, lakini hakikisha madhabahu Mungu anakuwepo. Ndio maana Biblia inasema watakuja kwa njia moja, watatawanywa kwa njia saba. Ndipo hapo kutesa kwa zamu inapotokea. Kwa hiyo kazi ya mizimu mara nyingi utaionaje pia? Unaota ndoto, unaona watu wa kwenu. Wewe uko hapa mjini Dar es Salaam, uko hapa mjini Arusha, uko mahali fulani, lakini unajikuta unaota ndoto uko Bukoba kijijini. Unafukuzwa na watu ukiwa kijijini. Maana yake ile mizimu ya upande wa kwenu imeinuka inakufuatilia. Haijalishi uko Dar es Salaam, haijalishi uko Zanzibar, haijalishi uko Arusha, haijalishi uko mkoa gani, inaanza kukufuata. Na kazi yako ni kukufilisi kwa sababu umeacha njia yao. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo Mungu anachukua advantage hiyo kukufundisha wewe kwamba hii ni mizimu. Maana kibinadamu mizimu isingependa ijifunue kwako uone. Ingetaka wakupige sirini alafu wewe uone tu unapigwa hata hujui kinachoendelea. Lakini Mungu anakusaidia kwa kufungua macho, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa hiyo roho huwa haionekani kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo anaifunua zile roho kwa maumbo ya wanadamu ama maumbo ya wanyama. Wengine wanaona wanafukuzwa na kichaa, wengine wanaona wanafukuzwa na ng'ombe. Lidume likubwa linakufukuza, kama yale ya Marekani, wale ambao wanachezaga ule mchezo wa ng'ombe. Unaona linakufukuza, linakutoboa kwenye tumbo, po! Ukiamka mpaka unasikia maumivu. Baadaye unasema ndoto tu hii bwana. Baada ya muda unajikuta una uvimbe mkubwa na unaumwa. Na unapokwenda kufanya operation kuna mawili, kama hujasimama na Mungu unakufa. Kwa nini? Hiyo ni nguvu iliyotegeshewa ndani ya tumbo lako, wapate sababu ya kuja kuondoa uhai wako. Hujaona watu wengi wanafia kwenye operation? Ilikuwa ni kitu kidogo tu, hata madaktari wanajua kabisa hii ni kitu kidogo tu, na ni operation ndani ya dakika 20, ndani ya nusu saa, wala usijali, kitu kidogo tu. Wanaweza wakakupiga hata sindano nusu kaputi, wakati huku ufahamu wako unaelewa, maana unaona ni kidogo, lakini hicho hicho shetani anakitumia. Baada ya muda ghafla mambo yanabadilika, yanabadilika, wanaanza kuja ma special. Madaktari bingwa wanaitwa, jamani kimetokea, fanya hivi, mshipa hii unavuja damu, fanya hivi. Kumbe shetani amekuja. Hiyo ilikuwa ni alama yake. Naomba wote wenye uvimbe kwa njia ya kuteswa na mizimu leo iwe ni mwisho katika jina la Yesu. Haleluya. Ndiyo. Kwa baada ya muda unaona watu wale wanaanza kufilisika. Mtu alikuwa na magari, mtu alikuwa na mashamba, mtu alikuwa na viwanja, mtu alikuwa na kazi nzuri. Ghafla kuna badiliko ofisini. Wanasema jamani, huyu mkuu wangu ana balaa kabisa. Sio yeye, ni mizimu ya kwenu inataka kukuadhibu wewe. Kwa hiyo kwa sababu huyo naye hana neema ya Mungu, anapitiwa yeye katika ulimwengu, anapigwa, anakuangalia hivi, anakuona huyu mtu alikuwaje akaingia kwenye ofisi hii? Imekuwaje yuko chini yangu?
Imekuwaje afanye biashara hii? Akainuka, hutaamini. Hata ukiongea lugha ya namna gani, ukanyenyekea na kulala chini kumuonyesha sina shida, ndio kwanza hakutaki. Unapoona jambo la namna hii, angalia njozi zako gani unazoziota. Usimlaumu yule bosi, usimlaumu yule ndugu yako, usimlaumu yule mlioanza biashara naye mkageukana. Angalia Mungu anasema nini na wewe. Haleluya. Unataka Mungu awe mtawala katika maisha yako? Ndio. Haya ndio tunayojifunza, ambao watu wengi sana wameyapuuza na kuyaona si kitu. Haleluya. Na mtu yeyote kazi yake ni kukwambia ni kukuharibia urithi wako. Na nini cha kufanya? Unachotakiwa ni ufanye maombi ya kufunga na kuomba kwenda kinyume na hizo ndoto mpaka zibadilike. Hebu mwambie, unaomba unafanya kinyume na hizo ndoto, ama unaomba kinyume na hizo ndoto mpaka zibadilike. Mwambie mwenzako mpaka zibadilike. Mungu anapokupa ndoto za namna hii, hata kama hajakwambia, tafsiri yake ni hii. Omba kinyume na hizo ndoto, kaa mbele zangu, maana ni vita. Omba mpaka zibadilike. Hazijabadilika, vita ni kubwa juu yako. Haijalishi unamtolea Mungu fungu la 10 na sadaka na kufanya kila kitu, lakini Mungu anakutangazia lugha yake. Anambia mwanangu, hii sio kitu cha kufanyia ajizi, na ninakutaka wewe umaanishe, chukua hatua. Ngoja nikupe mfano. Wote tumesoma kitabu cha Yona. Ni sawa? Yona alitumwa na Mungu kwenda Ninawi. Mungu akataka kuihukumu Ninawi. Si ni sawa? Maana Ninawi ilikuwa imetenda dhambi. Kilichotokea ni nini? Akaambiwa siku ya 40 Ninawi itahukumiwa, itateketezwa kwa hukumu ya Mungu. Sikiliza. Mfalme wa Ninawi aliposikia, aliona hili jambo sio la kawaida. Akaamuru kufunga na kuamuru nchi yote mpaka na watoto wasile na kunywa tena, wafunge wakakae kwenye majivu, wajipake na majivu. Yaani waonekane si kitu, waonekane sisi ndio tumekosa. Ni sawa si sawa? Walipofanya namna hiyo, Mungu alighairi au hajagairi? Lakini wasingefanya hivyo, nini kingetokea? Yale yaliyokusudiwa na Mungu yangefanyaje? Yangetokea, yangetimia. Kwa hiyo nataka niseme nini? Mungu anapokupa ndoto ya namna hiyo, hiyo ni lugha yake kusema na wewe. Kwa hiyo unapoona unafukuzwa na nyuki, unapoona unafukuzwa na wale watu wanakunyang'anya mali zako, saa ingine wamekuibia, na saa ingine unaona kabisa wamekuua. Saa ingine mtu mmoja ananiambia, Sumbe, nimeota nimepigwa na bunduki. Saa ingine unasikia mlio wa bunduki. Maana yake Mungu anakuambia kama unavyoona nguvu ya bunduki ni kubwa inaua, maana yake unashindana na vita kubwa katika ulimwengu wa roho. Vita vyako ni kubwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unachotakiwa lazima uwe kama mfalme wa Ninawi. Kaa mbele za Mungu kwa dharura. Mwambie mwenzako kwa dharura. Funga na kuomba. Kutokana na uzito wa hiyo ndoto, unampa Mungu kipaumbele. Unapofunga na kuomba, utaona hata moyo wako ule uzito uliokuwa nao labda jana juzi, unaona unaanza kufanyaje? Kwa sababu umeingia kufunga na kufanyaje? Sio kufunga na kutembea. Maana watu wengi wanafungaga lakini wanatembea. Yaani hawaelewi. Sijui nani amewafundisha. Mtu amefunga lakini anatembea tu. Huko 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 huko. Sasa huko amejinyima chakula kama sasa watu wengine wanavyofanya. Biblia inasema utafunga na kuomba, sio utafunga na kutembea. Wanasema taombea rohoni. Wacha uongo, funga na kuomba. Mungu naye aone umekuwa serious. Sasa linalotokea utaona baada ya muda unaona ndoto zile zinabadilika. Kuna mtu mmoja aliambiwa Tengeneza mambo ya nyumba yako, hutapona, utakufa wala hutapona. Ni nani? Hezekia, si ndiye? Yeye aliamua, Biblia inasema kwamba alifunga na kuomba, lakini aligeuka kuomba, si sawa? Huenda alikuwa amefunga, akageuka ukutani, maana yake akamtazama muumba wake aliyemuumba kwa udongo, ni sawa eh? Alipoomba ilibadilika, haijabadilika? Na ili ujue imebadilika, nabii yule yule aliyetumwa akaitwa tena, akaambiwa na Mungu aisee, nimemsikia huyu jamaa amejinyenyekesha kwangu, rudi tena. Nirudije na nimeshampa ujumbe? Nenda mwambie nimemsikia na nimemsamehe na nimemponya na nimemwongezea miaka 12, 10 na ngapi? 15. Amina. Unapoota ndoto hiyo mbaya, ama ni mizimu na kufuatilia, inataka kunyang'anya mali zako, uchumi wako. Saa ingine inaweza kujifunua kama mang'ombe, inaweza kujifunua kama kitu fulani. Oh, nataka nikwambie, unapofunga na kuomba kwa dharura. Kwa nini kwa dharura usijipange